Tuie lazi, sina ni binadamu tunaumia, tuie lazi ndugu yetu. Kuna vitu vingine tusameane.
Wewe cha kufanya tuzungumze tukiwa wanaume bwana. Sisi tushakuelewa sana mbona. Sio kila siku tugombane gombane kama hivyo. Sababu
Oya. Oya, mbona leo kaja na nguvu?
sasa nikwambie sasa sikia mwanangu akijileta vipi mzee?
Yuko namsikilizia. Nyachembe.
Echembe gani?
Anapigia mbali. Oya, anapigia mbali. Mwache baridi. Sheke uswazi.
Pambana naye. Sikia huyu hapa ndo kafundisha na makinyo huyu.
Sijafundisha kaka. Unajua zile.
Baba, vipi mzee?
Huku.
Hongera, hongera. Hongera mwenzako mimi baba. Koma baba. Mara mbili kakangu.
Asante we gari. Ya ugo. Sikilizia milio ya.
Uchungu.
Mwache, ngoja. Down. Down.
Angalia naye vizuri. Angalia vizuri na wewe bata.
Karibu sana rafiki yangu.
Asante sana.
Na pole kwa safari.
Nishapoa bwana. Nishapoa. Ndugu yangu asubuhi asubuhi umekuja kunitembelea, najua wewe dogo lazima kuwe kuna kitu, sio bure.
Ni muda mrefu umepita tangia umeondoka safarini.
Sana, inafika miaka 3 sasa.
Tangu umeondoka mimi nilikuwa nafuatilia sana mpenzi wako kwa ukaribu.
Hebu subiri kwanza. Huyu mpenzi wangu Lilian, mtoto wa mzee Msisili?
Ndio, na kuna taarifa mbaya zimevuma
Hebu subiri kwanza. Hebu taarifa gani?
kwamba anataka kuolewa.
Haiwezekani. Huyu huyu.
Ndio.
Lilian.
Mdogo wangu, natamani sana kurudi duniani, lakini haiwezekani. Ila natamani sana mfahamu kaburi langu lilipo.
Kwani kaburi lako liko wapi kaka? Baba, kuna ndoto nimeiota. Inanishangaza kichwa. Yaani inanishangaza kabisa. Nimemwota marehemu kakaangu Sinuka. Amenitokea kwenye nyumba kubwa, ananiambia kwamba anatamani tulijue sisi kaburi lake lilipo. Yaani ndoto baba bado sijaielewa. Inanichanganya kichwa.
Hiyo ni ndoto. Mimi najua fika kabisa wewe marehemu kakako mlikuwa mkipendana sana na ulimpenda sana kakako. Sasa ile hali bado inaendelea, ikikujia kumbukumbu tu hata usiku unamuota, lakini ni hali ya kawaida tu. Amekufa yule, na sisi sote tutakufa, maana dunia ni mapito. Hivyo ulivyomuota tu ndio kweli. Ndoto.
Sawa baba, nimekuelewa.
Umenielewa eh? Basi kama umenielewa, naomba uondoe mawazo.
Oya, hebu naomba nikuambie kitu kimoja mwanangu. Unajitoa kila umekuwa taira.
Kivipi?
Sasa tumetoka pale tumeongea nini? Na sasa hivi nataka kuleta nini hapa sasa?
Yaani tumetoka wapi tukazungumza nini? Yaani sijaelewa bado.
Haya, sasa sikia. Vuta kumbukumbu vizuri. Mara ya mwisho tumekutana, tumeongea nini, tumezungumza nini na tulisema tunaenda wapi? Vuta kumbukumbu.
Kumbukumbu yangu ya mwisho nyinyi mliniomba msamaha. Si bwana wewe tumeshajua kweli ukweli upo lakini mtusamee. Mimi nikawakatalia. Wewe ukawa umenishika nikamwambia koma wewe usinishike, mimi nikawa nimeondoka.
Ni sawa?
Kama tulikaa tukaongea tukaelewana, ndio maana tuko hapa. Ina maana sasa hivi tunaongozana tunaenda kwetu kutusaidia matatizo yetu ndugu yangu.
Sasa je, kwa akili zenu mnavyoniona mimi nina nguvu gani kuwasaidia nyie? Mtafuteni Mwarabu Fighter, sawa? Mwarabu Fighter yule pale ananywa chuma, ana misuli mikubwa kwenye mwili wake, anaweza akawasaidia. Hata kama kuna mtu anawasumbua atawapiga. Lakini sio mie, mie nina nguvu gani jamani?
Da.
Hapa kazi ipo leo.
Nyie mnanichanganya.
Hapa kazi.
Ah, wewe bwana wewe.
Oya, sikia, oya. Oya, tutakuteka mwanangu. Hivi unajua ni nani ambaye alimteka Roma? Kaa uliza ni nani aliyemteka Roma?
Ah, ni nani?
Yaani wewe hujui? Ni sisi hao, so wengine ni sisi hao.
Sio wengine, sisi hao.
Hebu keleleni bwana nyie. Kweli mandemu siku hizi wako wengi. Tena kuna wakati mwingine kuna machizi wanatembea kabisa na ili jua lilivyokuwa kali mtu anaongea peke yake ndio nyie. Wewe kwa akili zenu timamu, wewe Roma anaweza katekwa na vaa vitenge. Kitenge batiki sijui na hiki kitenge kama mademu.
Ah, tusikilize kwa makini. Wewe ndugu yetu ukapandisha. Badala ya kupandisha ukasema tukupeleke huku kwenye mazegere ambako ndo kwetu sisi. Haya, ndo tunaenda sasa. Unabadilika nini sasa?
Swali linakuja, nimepandisha nini mlima? Nawauliza nimepandisha mlima tena mnikome bwana. Msitake mnisumbue sumbue sawa? Bado nimewamaindi, sitaki kuwa marafiki zangu kwa sababu mlinikataa. Tena mlinikataa njiani. Huku mkinisema koti langu natoa harufu si kubwa, lakini wewe umesahau kuvaa batiki lako. Tangu nakujua kuna batiki hili la ulisi mbwa we. Keleleni msinifuate kabisa na maisha yangu.
Ah, sasa ndugu yetu, chumvi.
Da.
Twende bwana ukatusaidie, tuna matatizo.
Huyo hawezi kwenda, mtu mwenyewe anaenda anatanguliza uso mbele. Anaenda wapi?
Wewe.
Oya.
Mimi kule sirudi.
Yaani mwanangu nikwambie kitu kimoja. Kuwa na rafiki na chumvi nyingi inabidi tulipe mshahara.
Bwana mimi huku tena siendi.
Kwa sababu gani?
Sasa uone mtu kaita tabia ya mbuzi pale. Unaenda kufanya nini sasa?
Tabia mbuzi kivipi unamaanisha nini?
Sasa sikagoma. Yaani unampeleka vizuri sehemu ambayo anafunga na kamba na bado jeuri hataki.
Ah, sawa, unataka kukataa kwa sababu huyo mwenzio taira mwenzio kaleta tabia ya mbuzi. Ah, unataka mimi nenda nani huko?
Ah, yule sio taira, yule ana karama kutoka Mwenyezi Mungu za uganga.
Sasa kama kashindwa kutusaidia sisi marafiki zake ambao anajua kabisa tunakaa kwenye zegezege ambalo yeye mwenyewe pia analijua, anajua matatizo yetu vizuri, na mtu aliyetufumbua kama tuna matatizo ni yeye. Leo anatukataa. Sasa wewe unataka tumweke wa thamani kwetu wa nini mzee?
Kwa hiyo bwana kuniambia turudi tena kwenye hustling, si ndio?
Tukapambane.
Utanikuta nyumbani.
Wapi?
Huko.
Tuondoke wote sasa.
Haya.